Karibu tena kwenye channel yetu, marafiki zetu kwenye channel ya Sammy and Angie. Kusema kweli leo tena tumepata siku nzuri ya kuja ili tuongelee kuhusu biashara zaidi. Bao nilikuwa na mawazo nyingi tu na nilikuwa na wazo karibuni tano zenye nimeweka pembeni kuhusu biashara. Kuna biashara tofauti na kuna biashara venye unaweza ikatuma mtu ili afanyikishe kwa haraka zaidi, lakini sisi zaidi sana vijana naona hatufocus sana na kuhusu dili za business. Wengi tumefika Marekani, oh, tunafika tu ni kuenjoy. Walio wengi wanafika wanaenjoy, lakini hawajui kama wakati unapita sana. Na siku zote mkubwa ni mtu mwenye ameshakuwa na mtoto ni yule mwenye anayekuwa. Ndio gisi wazee wanavyoongea hivyo. Mtoto ni mtu mwenye anakuwa na mkubwa ni mtu tayari ameshakuwa. Yaani nataka kuongelea kuna watu kweli wanajiita sio vijana, lakini wajui kwamba ni vijana kufatana umri wao. Kisha kuwa na 18 miaka 18 mpaka 45, yani miaka 45, wewe bado ni kijana kabisa. Sasa katika maisha kuna umri ule ukishafikia unakupatia mawazo mengi sana, nini nilifanya kwa miaka yote iliyopita. Unajua kama wewe bado ungana miaka 20, 21, 22 kupandisha 30 na zaidi, ni muda wako ili utengeneze maisha ya baadaye yatakuwaje watoto zako hata yako wewe mwenyewe. Tengeneza business, fanya biashara ili ufanyikishe. Hapana kulala, hapana. Kajua naamini ukishafikia umri wa miaka 45 na ukishangalia nyuma hivi, ndo hapo watu wengi wanaangalia nyuma, kweli umri wangu umeenda kabisa. Sasa sio vizuri, japokuwa Mungu amekupatia wakati, ni muda wewe ufocus, uangalie nini yenye unaweza ukafanya ili kwa maisha baadaye. Na ukishafika miaka 50, 50, pale ndio unaangalia, ningejua ningefanyaka hivi, wala Mungu angenipatia nguvu ningefanya hichi, lakini hakuna gisi. Nilipisha wakati yangu bure tu ya na kwa sasa hivi basi hakuna gisi. Ndio pao naambia watoto, naweza kuambia watoto, msiwe kama mimi baba yenu nilipoteza muda wakati nyingi ningali kijana. Sasa huo wakati nyinyi bado ni watoto wadogo, ndio wakati nyinyi mtafute pesa ili mfanyikishe kwa maisha baadaye. Bo, sasa leo tutaongelea kuhusu kilimo. Najua wengi hawapendi kilimo, lakini kilimo kina faida nyingi sana. Hatujakataa mtu kujenga nyumba ya kufanya biashara, hatujakataa, lakini kinakwambia kilimo kina faida. Mwenzako analima mara mbili kwa mwaka na anafaidisha zaidi. Na kilimo kinatongelea hapa zaidi sana, nitaongelea kilimo cha kupanda mihindi, yaani kilimo cha mihindi. Mihindi ndugu zangu inafanya pesa nyingi kweli. Ya, chakula yote inafanya pesa nyingi, lakini sasa naenda kwa njia ya mihindi. Unajua ni business yenye tuliwahi kutumika huko wakati tuko Afrika. Sasa ndugu zangu, hii business ya mihindi kuna video yenye nitawaonyesha hapo, hazikosi karibuni eka 100 na zaidi, kama 1000 hivi ya hektari za mihindi, jinsi watu wanavyofanya na kufanyikisha katika hizo heka zako. Ukishazilimisha zote na ukipanda mihindi yako, ikifika wakati wa mavuno utakosa matone kadhaa za mihindi zenye utapata. Sasa ni kitu kia muhimu sana rafiki zetu, ili tufocus kwa kilimo cha mihindi yeah. Na bo niliongea na watu wenye wako huko Mabandudu kule Kongo na wenye wako nani province ya Equateur. Kuko sehemu unaweza kununua eka yako moja Eka moja tu iko mu valeur ya $100, na kuna sehemu zingine eka moja iko mu valeur ya $200. Iko mu valeur ya $200. Sasa hiyo ni avantage ya hiyo ni avantage. Yaani nchi yetu bado ingali nafasi nyingi sana hazitumikishiwe. Na sisi wenye tuko Ulaya sasa ni wakati ili tu focus tufanye mashamba, tufanye vitu vingi kule nyumbani. Yeah. Na kwanza tumshukuru mzee uba mdogo mwenye amepita, huyu mzee Tshisekedi, na tumwombee Mungu ili zile plani zake zenye amepanga za kilimo ziende kufanyikisha, na ndo pale tutaona mafanikio nyingi katika nchi yetu. Amani itakuwa na kila kitu, Mungu atasaidia, tuendelee kuomba Mungu tu. Sasa ndugu zangu, ukishapanda shamba yako ya mihindi, tuseme bo twende Bandundu kule kwetu Bandundu, wala twende Equateur, unanunua hizo eka zako huko na 3,000 za dola, unanunua heka ngapi? Tuseme unaenda kununua mu valeur ya $100, hazikosi kama heka 30 hivi, kajua mi dolari muko heka 10, yani 3,000 za dola unanunua hektari 30, 6,000 huko na 60 hektari. Sasa hiyo deja ni 60 hektari, utaenda kwa serikali na kupatia mkopo, unalimisha shamba zako, kama ni mihindi, kama ni maragwe, basi unalimisha, yeah. Lakini zaidi sana nasema mihindi, hii mihindi ukishalimisha mihindi mu 60 hektari, aiza unanunua heka 1,000, serikali inakupatia mkopo wa kulimisha na inakupatia mamashini unapanda. Ukishamaliza kupanda zile pesa unazirudisha polepole huko ngamu za Equateur, yeah. Na kama uko na pesa zako wewe mwenyewe unaweza kununua mashini zako, unaenda nani China. China mashini ziko bei chini sana. Karibuni wiki 3 nimeongea na wenye wako China. Hii mashini tu, hizi mashini za kulima, za kumwagilia maji ni bei chini sana. Ile diske ile mashini ya kulima ile majembe ile jembe tatu hazikosi kama ni $400, yani ni kama dola 400. Sasa hiyo ni avantage nyingi sana, na kwa sababu uko na passport hapa Marekani ya Marekani, uko na uhuru wa kutembea kila fasi. Nenda China mwenyewe kajua, waliniambia mabei ndio bei ni ndogo, karibu tuseme mashine ya kulima kile kitraktere, zile diske, bo na ile ya kuarose, na kuna ingine hivi siku haziko kubwa zaidi, na kuku ile ingine ya kukata wakati mihindi inakuwa yenyewe inakuwa ndio inakata ile mihindi inaenda inaanguka chini, alafu wafanyakazi wanaenda wanaogota. Bon, jinsi tuliwahi kupiga hesabu ile wakati ilikuwa kama ma $15,000 unapata zile zote equipment, na kuna zingine soko avec 12,000 hata $10,000 unapata zote, unasafirisha mpaka Dar es Salaam kwenye container, alafu Dar unaziingiza Kongo. Sasa hiyo ni moja njia nzuri sana. Sasa ukishalima hicho kilimo chako cha mihindi, tuseme heka 1,000, Mungu akikusaidia unapata karibuni matone ngapi zenye utaingiza au masaki maelfu za mihindi. Sasa kuliko wewe kuuzishia wale wafanyabiashara ile mihindi, kenye unaweza ukafanya ni hichi sasa. Kule ku village kule unaangalia ile sehemu yenye umeme imefikia, fungua mashini zako za kusagisha unga, yani mamule, unaona mashini zako unaziweka pale, unaziinstale mzuri, usikose mashini ya kukoboa. Uko na mashini ya kusagisha na ya kukoboa na ya kufunga masaki. Bo, ukishakuwa na hizi mashini hizi deja hiyo ishakuwa fabrication kubwa sana. Sasa wakati vitu vyako vinatoka kule, mindi yako natoka huko nani, kule kwenye shamba zako inafikia pale kudepo zako kwenye kuna fabrication yako, ile mihindi ile wanasagisha yote na wanakobolesha na inafungwa kwenye masaki, Wewe tu unaenda kuuzisha ni unga tu. Sasa utakuja kuona utapata faida nyingi sana. Yes. Wewe unauzisha unga wako mzuri, unga wenye kukobolewa, inafungwa na saki zako mwenyewe. Na katika zile saki zako zile unaweza kuweka nembo yenye unapenda, yani yeyote ile tu. Kama utaweka Mungu ni mkubwa, unga mzuri, basi ni hivyo tu. Sasa hiyo ni njia nzuri sana yenye inaweza ikawasaidia kwa kupata pesa. Unajua hapa Marekani na sio Marekani, Kanada, niseme Australia, huko watu ndio wanaharibu pesa nyingi sana, na hizo pesa zenye watu wanaharibu ni pesa yani za hatari huko nyumbani. Ukitaka kufanya biashara ya kilimo na utafanyikisha. Na hizi mashini za kusaga, hizi za kusagisha miogo, za kusagisha nani mihindi, ni business tulifanya kabla tujakuja Marekani. Bo tulikuwa na mamule pale na tulikuwa na mamule tunauzisha hao ndugu zetu wengine wa wageni Warundi na wengine, tunaenda kurangua Dar es Salaam, tunaleta katika ile town ya pale nani Msumbiji. Basi tukishaleta mzigo wanarangua direct. Tena tunaenda kuna kwa bei chini, lakini tukija kuuzisha ni kama mashini mbili tena. Sasa bo nimependa niwaamshe vijana, fanya shamba zako nyumbani. Nchi yetu Mungu anakwenda kuibariki na itakuwa nchi nzuri Kongo. Sio mpaka kule kwetu Bubembe, kule Bubembe kwenye watu wengi wamezaliwa, hapana. Tuko na province nyingi, karibuni 26 province. Donc mwa ile 26 province yetu unaweza ukaenda mwa province yenye inatoa chakula kizuri kule, unaenda kununua shamba zako, unanunua udongo nyingi zaidi. Sasa unaanza kilimo chako huko huko, unaanza kilimo bo, baada ya miezi yako 6 tu najua utacheka na faida yenye utapata kwenye kilimo yeah. Yaani mimi nawaletea mawazo yenye tayari tumepima huko nyumbani na inafanyikisha sana kabisa waficha. Unaweza ukagharimia 3,000 za dola wala 4,000 za dola kwa kilimo chako, lakini utakuja kupata 10,000 hata 15,000 zinaingia, unazipata hivi tu. Sasa ni njia yenye mimi napenda niwaonyeshe ili tusilale. Kukiwa kitu cha maana ili tuanze kushare, tunashare sisi wote ili tuchangie ili maisha ya baadaye yakuwe mazuri zaidi. Ili kidogo yenye uko nayo changia na wengine na wengine wapate. Yeah. Labda kuna wenye wanaweza kujiuliza, ah, sasa yeye kwa tuambia yeye ashafanya nini? Donc naweza nikakwambia ndugu yangu, bon, mimi niko mu entrepreneuriat privé na Mungu akisaidia huko mbele ni future, huko mbele Mungu akisaidia nitawaonyeshaga kwenye YouTube yetu ili bo iwa inspire na iwapatie nguvu zaidi na mupate mawazo zaidi ya kufanya vitu nyumbani. Mimi sitawaficha kabisa, na naamini Mungu atawasaidia na nyinyi mtafungua akili wakati nikionyesha baadhi ya vitu yenye po entrepreneuriat privé yenye niko hamo ndani. Donc niko nawaambia ile ni faso ya kuamsha vijana wetu tusilale hapa Marekani, Ulaya mzima. Hapa kwenye niko naongelea Marekani, vijana wengi wamelala, wanapenda maaventure, aventure zenye hazina hata maana lakini ujue ipo siku utakumbuka eti ah, nilipoteza muda wangu bure, labda ningefanya vitu vingi sana. Na kama wewe tayari unaanza fanya biashara huko nyumbani, Mungu akubariki sana yeah. Lakini nawaomba mwingie katika biashara ya kilimo, mna faida nyingi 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 kweli yeah. Ukifanya kilimo chako tu uwe makini sana, tafuta watu wenye uko na confiance bo, ijapokuwa kunaweza kuwa watu wenye waliwahi kula pesa zako kwa bure, ni kwa sababu wewe mwenyewe aushuke kule nyumbani Afrika kwenda kusimamia vitu vyako. Unaweza ukakwenda huko ukishakuwa na deal yenye nakuingizia 5,000 tuseme 10,000 kwa mwezi, 8,000 kwa mwezi ya kilimo, 7,000, 5,000, shuka nyumbani. Shuka kule unikaile wakati kwanza munalima, munaacha munapanda, mkishamaliza kupanda wewe unapanda kwanza Marekani ama unakwenda Australia, unakwenda Canada, unakwenda Norway, Ulaya mzima. Wakati wa mavuno wewe unashuka kule unavuna mindi yako nacho unaweka kwenye depo yako. Na kule kule kupori kule kwenye shamba zako unajenga depo nzuri kule. Hata na nyumba yako na kule unajenga. Unajenga depo nzuri. Wakati wanavuna vyakula vyako vyote vinaingia kwenye depo hii. Wakivuna tu vyakula vyako vyote vinaingia kwenye hiyo depo. Yeah. Sasa kisha ndio unaanza kuzibeba mjini kule kwenye umeweka mashine zako za kusagisha na kukombolesha, yani ile sehemu yenye unaweka fabrication yako ya kukombolesha na kusagisha. Sasa hiyo ni njia nzuri sana. Wale wa commerce wataanza kuja kwenye niseme kwenye business yako ni kununua tu unga zenye unga imeshakuwa tayari imefanyikishwa, yani unga yenye iko kwa usalama kabisa. Unga tayari yani imeshakuwa tayari kwa kwenda kutumikisha. Sasa ndo hivyo rafiki zangu, nimependa tushare hii video na kuna video yenye nitawaonyesha ingine hapo ya muone hiyo shamba yenye iko hapo. Ni shamba kubwa kabisa, na ijapokuwa ni shamba za huku Ulaya, lakini ni vitu vya kukumbushana. Unaangalia, kwa nini na mimi siwezi nikafanya hichi kitu? Kwa nini na mimi siwezi nikafanya hichi kitu nyumbani kule Afrika? Sasa ndio hivyo. Hiyo ni njia kwanza ya kilimo kenye nimependa niwaonyeshe na tuchangie sie wote, tuchangie sie wote ili tusaidie kwa maisha baadaye. Basi hiyo ni ilikuwa short, imekuwa short, na siku nyingine nitaleta ingine quality ya business yenye inaingizia watu pesa nyingi hapo nyumbani. Ya kajua ziko nyingi tu, lakini ya kilimo ndo inaleta hela nyingi sana, inaleta hela nyingi kweli. Tumeona marafiki zetu wengi wamefanya hiyo business na wanapata pesa. Hapa Marekani nikala tu kama ni miezi 6 tena naenda Afrika ya na kula amejipanga kabisa, ni vyakula vingi vyenye wanaingiza na vinawasaidia. Sasa ndo vile rafiki zangu. Sasa angalie kwenye kilimo mwenzako anapata 10,000 za dola baada ya miezi 6. Na kuna wenye wanafanya baada ya miezi 4 akishavuna tu hizo pesa zinaingia. Sasa ni dili nzuri, sio dili ya kuachia, hapana. Na ndio maana kwenye maisha uangalie marafiki wenye unaweza kuwa nao a contact, mali marafiki wenye wanapenda maendeleo zaidi. Sio kila rafiki mwenye unaweza kuwa naye, hapana. Ukiona unatembea na mtu na hana vision ya kitu ya kesho, ya future, achana na ule mtu, achana naye kabisa. Bo njoo ile yenye nawaambia pale, angalia marafiki unatembea nao, kama ni marafiki wabaya achana nao, tafuta marafiki wenye watakufungua akili ya biashara. Wako wengi tu hapa duniani. Na inawezekana unaishi na wengine kule kwenye huko. Sasa ndo vile ukitaka kubadilika ni lazima ukubali kubadilika wewe mwenyewe kwanza. Na ubadilishe marafiki. Kama ulikuwa na marafiki 10 na ni mmoja mwenye ulionaga na akili ya biashara, akili ya maendeleo kuhusu maisha ya baadaye, kuhusu future, shikana na huyo rafiki, usimwache. Yeah, atakusaidia sana. Najua vitu vingi vyenye vinaweza kuja kukusaidia hata maisha ya kesho. Bo, sawa, asante sana marafiki zetu kwa kutazama hii video, na mnaweza mkashare kwa wengine, inaweza ikawasaidia. Ya, kama umeona hata kusaidia, lakini wengine najua itawasaidia. Mna share na mna subscribe. Usubscribe aombi pesa hapana, una subscribe paf basi na una like porque kesho ya kesho yako upate ingine information, upate video zetu. Haya basi, asante sana, tuko pamoja na katika wakati ingine tutafungua ingine biashara ili tuwaonyeshe. Haya, asante sana, bye.